Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Israeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Emsema, lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Unapopitia tabu, neno hili ni muhimu sana ulikumbuke, kwa sababu lengo la adui wakati wa tabu yako ni kuhakikisha anakushusha na kukumaliza. Lakini kitu pekee ambacho kitakusaidia upate msaada wa Mungu ni kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako. Bila kujali unapitia jaribu gani, jambo muhimu ni kujitia nguvu, kwa sababu Mungu hapeleki msaada kwa mtu ambaye amekata tamaa na anazungumza maneno ya kufa kufa. Moja ya sababu iliyosababisha wana wa Israeli pamoja na wapelelezi 10 waliokwenda kuipeleleza Kanaani wakose sifa ya kwenda kurithi ile nchi ni kwa sababu ya kukata tamaa na kuzungumza mambo ya kushindwa shindwa na kufa kufa. Usifikiri ni sifa hata kama una kazi. Usizani ni sifa kuzungumza sina kazi, sina kitu, mimi ni maskini. Yaani hapo ndio unampa shetani uhalali wa kukukandamiza na kukumaliza. Biblia inasema pamoja na kuwa mji ulikuwa umechomwa moto, nyumba zote zimelala chini, Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Akasema, pamoja na kuwa nyumba yangu imepigwa moto, watoto wangu, wake zangu, ng'ombe zangu, mbuzi zangu, mali zangu zimeisha, huu sio mwisho wa maisha. Bado Bwana atafanya njia na maisha yataendelea. Kwa hiyo kulia sio majibu. Sawa, lia ili uchungu upungue kwenye nafsi yako, lakini baada ya kulia unachukua hatua gani? Ni kweli biashara hiyo imekuwa mbaya, unalia. Baada ya kulia unachukua hatua gani? Biblia inasema Daudi alipoona sasa watu wamemaliza kulia, wanainuka sasa wampige kwa mawe, akajitia nguvu, akaamka. Nasema akaamka. Wewe uliyekata tamaa, amka, bado lipo tumaini. Maandiko yanasema lipo tumaini kwa mti uliokatwa. Lipo tumaini kwa mti uliokatwa, kwamba utachipuka tena. Tena sio kwa kumwagiliwa maji, kwa harufu ya maji tu utachipuka. Hata kama umeshuka chini kiwango gani, utainuka tena. Na maandiko yanasema machipukizi yake hayatakuwa na mwisho.